Naitwa Apostle Johaness John. Karibu. Leo tuna mada nzuri. Mada ya leo inasema hivi kwamba unawezaje kutokuwa na hofu na mashaka pale unapokuwa unaongea mbele za watu. How not to get nervous when speaking before people. Watu wengi tunapopata fursa za kuongea mbele za watu huwa tunahisi hofu, mashaka, lakini pia huwa kuna kusweti, kuogopa, kutetemeka. Lakini pia muda mwingine tuko tayari kuepuka hayo mazingira. Nimefanya research nikagundua kwamba kitu kikubwa watu wengi wanachokiogopa sio nyoka, sio vitu vibaya, sio sumu. Wengi wanachoogopa ni kuongea mbele za watu. Kwa hiyo ukiweza kumaster huu ujuzi, mimi nakupa uhakika hapa duniani kupenya ni kirahisi. Unachotakiwa ni kutafuta hekima ya Mungu itakayokutangulia kwamba kile unachokinena kiweze kuleta impact kubwa. Kwa jifunze ni mambo gani ambayo unataka kufundisha au kuzungumzia, alafu elewa watu wako vizuri. Lakini pia elewa ni ujumbe gani ambao unaenda kuwakilisha. Baada ya hapo sasa, nataka nikufundishe mbinu kuu tatu zitakazoweza kusaidia ili usiwe na hofu tena na mashaka tena na wasiwasi tena linapokuja swala la kutaka kuongea mbele za watu. Kitu cha kwanza kabisa, jiandae vya kutosha. Kwenye kujiandaa vya kutosha, zingatia haya mambo. Kwanza, ujumbe wako. Ujumbe uwe unaeleweka, lakini pia uwe ni mfupi, isiwe ni story ndefu kupita ule muda. Lakini elewa muda ambao utautumia kwenye kuzungumza. Kwa hiyo kama unatumia muda labda wa risari moja kwenye kuzungumza, basi jiandae kuzungumza masaa mawili. Yaani content na maelekezo yako yawe juu ya masaa mawili, ili usije ukakosa cha kufanya na ili muda uweze kumanage vizuri. Lakini pia elewa wahusika wako, audience. Wahusika gani? Je, ni vijana? Je, ni watu wazima? Ni wazee? Wanazungumzia nini? Juu ya nini? Topic ya nini? Watu wa aina gani? Lakini pia baada ya hapo lazima uelewe context, mazingira gani yatakuwepo. Haya mambo ukiyazingatia, bila shaka utajiandaa vizuri, na hapo ndipo hutoweza kuwa na hofu. Kitu kinachowasababisha watu wengi kuwa na hofu ni kutojiandaa vya kutosha, sababu wanakuwa wanahofia uwezo wao. Lakini ukiwa umeprepare vizuri, utaweza kutengeneza ile confidence. Kama ni mara ya mwanzo, kweli unaweza usweti, ni kweli unaweza upaniki, ni kweli unaweza ukosee kosee, lakini hiyo isikukatishe tamaa, kwa sababu kila yeyote unayemuona ni public speaker mkubwa aliwahi kupitia hiyo hali. Lakini si hilo tu, viongozi wote wakubwa lazima wajifunze kuzungumza mbele za watu. Huwezi hapa duniani ukatoboa kama hutoweza kujua namna ya kuzungumza mbele ya watu. Lakini kitu cha pili, lenga wasikilizaji wako. Watu wengi huwa tukiwa tunaongea tunataka tujionyeshe kwamba tunajua mambo. Hapana. Unachotakiwa sio kuongea wewe wakuone kwamba unajua, ila lenga kujua kwamba watu wangu wanaonisikiliza wamepata nini, wamejifunza nini, wameondoka na nini. Kwa sababu ukiwafundisha watu kusema, kuonesha kwamba unaweza, hiyo haitoweza kubadilisha perception ya watu na kupata impact. Kwa sababu impact sio wewe kuonekana unaweza. Impact ni kile kitu wameweza kukimaster kwa kiasi gani, au wamepata ujumbe gani mpya, au umewabadilisha vipi mindset na kuwajengea mindset mpya ambayo imeweza kuwapandisha viwango ila sio kuwashusha viwango. Lakini kitu cha tatu cha kuzingatia ni energy of participation. Umetumia nguvu gani kwenye uhusika? Unawezaje kuzungumza na watu, kuinteract vipi nao, kuzungumza nao, kuuliza maswali, Kuwa jasiri kwao. Lakini pia kutengeneza mazingira ya kuwa marafiki kipindi mnazungumza. Watu wengi huwa tunaona woga na mashaka kwa sababu tunapokuwa tunaongea huwa tunajiclassify kama watu wenye hadhi kuliko watu wengine. Ni kweli jione bora, jione wewe ni mwalimu, jione una uwezo na ufahamu, lakini usije ukawadharau watu wengine. Kwa tengeneza mazingira ya kutumia lugha rafiki ambayo itaweza kukutengenezea hali ya amani na wale watu watakao kusikiliza wajisikie wenye furaha kuwa upande wako. Kwa haya mambo matatu mimi nakushauri yazingatie, kwani yamenisaidia sana na wewe bila shaka yatakusaidia, yatakutengeneza na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Sasa nataka nikufundishe kitu hapa na nikukumbushe kitu.
Usiache kuendelea kufuatilia channel hii. Bila shaka maisha yako yanahitaji kuzidi kujifunza zaidi ili uwe bora zaidi. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukisoma Hosea 4:6. Sasa nataka nikushauri, tuna vitabu zaidi ya 40 sasa viko sokoni juu ya mahusiano, juu ya imani na juu ya mafanikio. Vitabu hivi vimesaidia mamilioni ya watu kupata wachumba kirahisi, kupata ndoa kirahisi, kuponya ndoa kirahisi, kurudisha ex zao kirahisi, lakini pia kuwa watu wakuu hapa duniani. Lakini pia vitabu hivi vimewasaidia watu kuwabadilisha mindset, kuwatoa kwenye level ya umaskini sasa ni matajiri, kuwatoa kwenye level ya mindset ya kimaskini sasa wamepata mindset ya kitajiri. Lakini vitabu hivi pia vimewasaidia watu kutafsiri ndoto zao kirahisi na namna ya kuziombea ili wapate utukufu hapa duniani. Lakini vitabu hivi si hilo tu, vimesaidia kutengeneza imani ya watu ambao walikuwa hawaamini leo wanaamini. Walikuwa hawafanikiwi kiroho, sasa wanafanikiwa kiroho. Walikuwa ni watu ambao wanaogopa maadui, sasa ni majasiri na wanafanikiwa kirahisi. Nataka nikupe uhakika kwamba unaweza kuzidi kutufuatilia kwenye channel zetu, lakini pia usiache kuzidi kutufuatilia ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Kwa hiyo rafiki yangu, nataka nikukumbushe kwamba hapa unaweza kupata ushauri, lakini pia na vitabu. Tuna vitabu zaidi ya 40 sasa, na pia kuna ushauri juu ya mahusiano, juu ya mafanikio ya kifedha na juu ya imani na juu ya ndoto. Lakini pia utaweza kuwa mtu mkuu kirahisi. Watu wengi ambao wamejiunga na sisi leo wamekuwa watu wakuu. Na wewe usiache kulike, kushare, kucomment ili maisha yako ya hapa duniani uwe mtu mkuu kirahisi. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.